Yaani hii ndio siku zote waambieni. Hii hamna hela. Hii mwezi kunywa pombe ya hivi. Pombe ya 500.
Babu mwenyewe 500 chingine 500. Sasa nafikiri mimi kinyozi hii yaani hii tu nusu ushakata ushamaliza. Sio mtu tuna ngapi hapa?
Sisi tushakunywa pombe nyingi sana mwanangu, alafu na sisi tuna hela vile vile.
Sasa tuna hela vile vile.
Hebu angalia.
Wewe. Wewe, unafikiri kitu kimoja hiki? Mimi hapa niko kwa muda mrefu. Napata vitu vyangu.
Unajua mingapi tunakunywa?
Sasa hii mimi hizi mimi napiga na dumu zima na silewi.
Wewe wewe kunywa ndio mzia.
Hauna hela yako ndogo.
Kwanza unatuchanganya taarifa za habari hapa. Sisi tunagonga vyombo hapa, wewe unasema hicho kimoja na utetezi masaa ajabu.
Wewe unaongea nini wanachanganya?
Na mwalimu kata nusu tu tayari ushalewa.
Kwanza sio la chamani mazungumza. Oya, mazabibu.
Be.
Uvumilivu ndo hazina yako, umeumbiwa. Uvumilivu, sala na maombi yako vitajibiwa. Uvumilivu, kwa subira yako utafidiwa.
Mimi hapa hawa wanachanganya. Hawana hela, wanaongea sana. Mimi acha niende zangu.
Sasa mimi hela yangu.
Wanachanganya. Sasa mazabibu, mimi sasa kunywa bure hapa.
Bado. Bado.
Wanachanganya. Bado lini tena?
Hela yangu hujanilipa.
Ah. Kumbe swala la hela tu.
Ndiyo.
Wewe halina shida.
Wewe umekuja hapa umelewa unatangaza una hela.
Kwani wewe mazabibu, mimi sasa kunywa hapa mimi bure.
Ndiyo.
Mimi kila siku natoaga hela hapa.
Sasa hujanywa bure lakini leo nataka hela yangu.
Mpe lake mama huyo anasomesha huyo babu.
Nipe hela yangu.
Tulia wewe. Mimi hela.
Yaani ndio ninavyokataaga hivi. Mnaanzaga unaanza kwanza kutoa hela ndio
Watoto wanasoma kupitia biashara, mpe lake.
Mimi hela.
unakunywa. Wewe unafika tu unakunywa hela hujatoa. Toa hela.
Ah. Au kanilipia huyu.
Yeye
Wewe kakupia nani
Tangaza una hela wewe mwenyewe
akuibie.
babu?
umenunulia watu hapo kibao, mipombe kibao wewe.
Oye, no sweat. Sikiza, mimi naenda nyumbani.
Toa hela yangu.
Ah, wanachanganya.
Nakuchanganya nini? Wewe leo ukuja na hela, wewe leo ukuja na hela wewe.
Wewe umekuja umetokota hapa.
Ah, mimi hela nimekuja nayo tu.
Uko wapi sasa?
Sasa wanachanganya.
Kama ana hela huyo baba mvue shati.
Yeye leo
Ah.
leo anavua viatu. Aende peku peku.
Mvue viatu wewe.
Vaa viatu atembee peku.
Ah, ila bado kunitetea mimi
Mimi utetea
Mimi
mnamsaidia huyu.
umeshatoa
ndio mfanya
Wewe umekuja
bila hela.
biashara hao wateja wangu.
umetukandia tukutetee nani? Wakati
Na umeona.
Sikiza.
umetukandia hapa. Mpe lake mama, kaa chini mpe lake hapo.
No sweat. Ah, nataka kunichanganya. Sikiza. Au sio? Mimi na tugombane mazabibu.
Kwa nini toa hela?
Hela ipo.
Haya toa.
Changanya. Sikiza, mimi naenda nyumbani. Na kuchukulia lako.
Weka viatu.
Vua viatu nenda kwako.
Vua viatu uondoke.
Sasa hiyo mazabibu jua kama hili wakatembeza peku peku.
Sasa wewe umekunywa chupa 5 hapa peke yako. Leo mie ninauza na mimi nipate angalau watoto wangu wakale. Leo unaniambia uende nyumbani. Na umetangaza una miela hapa mpaka wenzio umewanunulia michupa hii.
Wachanganya.
Kumbe yote ya mkopo.
Sasa ah, yule kaumu si mangapi? Wewe ndio umechukua. Wewe karibu karibu hapa.
Kwanza hii weka hapa, hii haijaisha, weka hapa. Ajisachi.
Hapa hamna hapa maisha. Hamna. No sweat. Acha niende.
Toa hela.
Wewe mazabibu.
Acha hela.
Wewe kama unijui.
Nakujua sana lakini leo umewanunulia watu miela kibao, chupa zangu zote hizo hazijalipwa. Wewe ndio umetangaza hapa una miela. Sasa miela yangu utaipataje? Uende nyumbani urudi wewe na ushalewa kama hivi.
Mimi narudi.
Kaa chini kwanza. Vua hivi viatu.
Mazabibu.
Vua.
Ha!
Hani.
Wewe mazabibu.
Wewe
Yaani wewe shilingi 1500 unachukua viatu vyangu hapa 25,000.
ndogo, ndogo, ndogo. Ndogo. Sasa utaenda nyumbani utarudi. Lakini kama tena mtu ataanza kukuuliza viatu hivi vina hela.
Ah, wanachanganya.
Nenda.
No sweat. Ila tutaonana mazabibu. Hamna shida. Yaani leo nirudi hapa.
Utarudi hapa.
Naenda kunywa kwa mavinibu. Kwa mimi nakunywa hata bure.
Thubutu. Basi na mimi hivi nauza napata hela yangu.
Wewe una roho mbaya. Wewe unasakujua.
Hata mimi nitanunua, mimi nitanunua.
Huyu wewe
Utavinunua.
Hata mimi nitanunua,
una roho mbaya.
Nenda, nenda,
hela ipo.
Wewe thubutu wako ununue viatu.
nenda. Nenda.
Wewe.
Hela hivyo tunanunua viatu sasa hivyo.
Wewe kama mtu anunue viatu vyangu.
Hela hii hapa.
Eh,
Na mimi hapa pombe kwako sijui tena.
Unaviuza hivi.
Nenda kwa mavinibu.
Thubutu. Kama hujanilipa hela yangu mimi nauza hivi.
Huyu ana roho mbaya. Wewe sikujua nani kama roho mbaya? Chana mimi.
Nenda, nenda huko viatu vimeshachukuliwa, achana na si hapa.
Wanachanganya. Achana mimi.
Mimi nitanunua viatu hivi.
Mimi viatu vyangu nikuchukua.
Ndio, nenda.
Lakini kuhusu pombe.
Hivi viatu nanunua mimi viatu hivi vikuti huko.
Kwa
Ndio, unakuja kulipa viatu na unalipa hela.
wewe una maobana, sisi tunanunua viatu wewe.
alafu wewe tutaonana, haina shida. Wewe utakunywa kwa mavinibu.
Tutaonana wapi wewe? Sisi tunaona Israeli wote tunashinda kuonana na wewe,
Wewe utarukaruka lakini kwa mavinibu
Nenda huko viatu
unajua
utakunywa.
hivi mimi nauza viatu vya
tuchanganya.
Wewe nenda huko babu, tuache na starehe zetu wewe.
Sana mimi. Sana mimi.
Umefulia huyo.
Nakulia.
Oa, bi mkubwa.
Unajua kuna kipengele, unajua unazingua bi mkubwa, nikuelekeze tu yani.
Niambie mwanangu. Nazingua nini tena mwanangu?
Sasa mazingira ya sister kule waelewe au mwanao anateseka afu yani umekaa kinyonge tu anachukulia poa, yani mimi inaniuma mimi kama mimi yani, afu wewe mwenyewe unachukulia poa tu yani.
Sasa mwenzio kule sikaolewa. Unafikiri kama wewe mvaa suruali hapa?
Sasa hata kama kaolewa ndio inakuwaje? Yaani mtu anateseka kisa kaolewa.
Wewe unaweza ukaumia kama ninavyoumia mimi mamake. Unajua maana ya ndoa wewe? Kazi kwenda kuvuta mibange na wauni wenzio tu. Usokaa nyumbani mtoto wa kike ukapika. Tena naomba unyamaze.
Mambo ya kupika, mambo ya mashoga.
Tena naomba unyamaze. Unajua unaongea na nani pumbavu wewe?
Sio naongea na nani? Wewe bi mkubwa wangu, unaelewa ile. Afu sasa kisista wangu kule unajua anateseka.
Wabalia ni aje hapo?
Oya oya oya, vipi hapo wenyewe?
Fresh kabisa.
Wewe.
Wa bi mkubwa, heshima yako bwana.
Kama unaona mali shika ya kwako. Hujatosheka leo umemwona yuko nyumbani, si ndio?
Oya, tuingie mtaani pale waelewe ile.
Watuingie mitaa mwanangu.
Pumbavu wewe, ndio ulivyofundishwa hivyo. Na leo akija babako nitamwambia, wewe naomba huko uondoke. Mwache hapa hapa mwanangu. Mpuzi, nilikwambia fanya kazi gani wewe? Ah, baba.
Bi mkubwa, masuala ya kupika ya kike hayo.
Baba, fanya safari.
Wasikia sera? Wasikia mwanangu? Mishale mwanangu, naona bi mkubwa wako leo tantalila kibao mwanangu, tasomana mwanangu.
Da, tarumbeta ile.
Somana au sio? Fresh mwanangu.
Fresh tu.
Sababu yako ndo kama mamako kakufundisha hivyo, wewe mshenzi wewe, endelee hivyo hivyo. Na wewe naomba ukanitafutie mboga ukapike.
Bi mkubwa, masuala ya kupika ya mashoga, masuala ya kupika ya kike hayo.
Mashoga unajua wewe, mimi nakujua wewe mtoto wa kike, nimekuzaa mtoto wa kike. Naomba ukanitafutie mboga ukanipikie huko.
Da,
Nakutaka unyanyue mbaliga zako uondoke.
bi mkubwa bwana unazingua masuala ya kupika ya mademu hayo.
Ndio nishamaliza.
Ah.
Naomba unyanyuke.
Mambo mademu hayo. Ah.
Yaani shoga yangu ndo kama nilivyokuambia, yaani mimi nateseka katika hii ndoa, yaani naamulia tu mimi manyanyaso, kipigo, hela ya kula sipewi, yaani naamulia manyanyaso tu shoga yangu, yaani sina cha kusema.
Pole sana shoga yangu, ila leo unapitia mateso hayo yote, lakini bado upo tu, unapigwa, haupewi kula, haupewi nini wala, lakini bado umeng'ang'ania tu kwenye hiyo ndoa.
Sasa shoga yangu nitafanyaje? Na kama unavyonijua mimi sina mambo ya kuhangaika hangaika, unajua mume wangu ndo kwanza, huyu ndo mume wangu, sina cha kuhangaika hangaika, lakini yaani nitafanya, nitaenda wapi au nitafanyaje unavyofikiria wewe ndugu yangu?
Pole shoga yangu, yaani unapitia mazito hasa, yaani hayo yote unayopitia, lakini bado unavumilia tu, umekaa umeng'ang'ania hiyo ndoa. Kwa nini ufanye uamuzi wa kuondoka?
Yaani kuhusu uamuzi wa kuondoka nishafanya. Nimetoka hapa nienda nyumbani kwa mama, nimechambulia kule, mama kaambia nirudi nivumilie na ndoa yangu. Ndio sina cha kufanya, ndio hivi nimerudi navumilia manyanyaso. Yaani sina cha kusema.
Oh, kama unitaki nipe mie, wewe utaki nipe mie. Ah, kama unitaki nipe mie. Oh, nipe mie. Wanchanganya. Yaani hizi nyimbo kipindi kile mtu unatulia, no stress, unatulia unacheza. Unitaki nipe mie, oh, nipe mie. Oh, wananoga hiyo.
Shoga yangu, kwa heri.
Lakini sasa hivi utasikia mtu anakaa eti anaimba, oh, moyo wangu, moyo wangu. Sasa wewe nani asiyekuwa na moyo mpaka ulilie wewe moyo wako? Wanchanganya. Ah, wewe mkangu, sasa maana mimi mumeo unarudi ulipokei, umekaa tu na mtumbo mtumbo wako, wanchanganya,
Sasa nikupokee nini?
wanchanganya. Wewe ulipokea nini? Ina maana huu mzigo wewe uone au dharau?
Mimi si unajua mipombe yako mimi siipendi.
Alafu sasa leo hii Mwafuma live, nataka uniambie yule kisha ntoba anaotoka hapa ni nani? Maana yule moja kwa moja ndo anakupa wewe ujeuri. Sasa sikiliza, mimi wewe nataka nikuonyeshe, wewe una ujeuri wewe, nataka nikuonyeshe, nataka ujue mimi kule China nimeenda kuongea Kichina au nimeenda kujifunza karate. Nataka kuchanganya mapigo yote ya Jet Li na ya Bruce Lee yote, anachanganya.
Tulia sasa nikuonyeshe. Mbao. Sasa wewe. Tulia hapo. Tulia hapo.
Na naondoka.
Wewe wewe. Nakuonyesha. Tena una bahati wewe. Ile teke nikalolivizana kupiga usoni kama Van Damme vile. Pumbavu. Sasa sikiliza. Yaani wewe ukae humo humo ndani, ole wako utoke hapo uone na kuulia humo humo. Shenzi wewe. Yaani mimi hapa narudi mumeo, washinda kunipokea. Mbavu. Baki humo humo. Na kama uko hapo kufai, naenda kwenu. Nichanganye. Ole wako narudi hapo nikukute hapo uone. Changanya. Mimi sichanganyikiwa muda mwingi, muda mwingi sichanganyikiwa. Wewe nani unichanganye? Na ukitaka umeshindwa, nenda kwenu, no sweats. Tabaki msela tu wenyewe. Mimi kupika najua utasumbua nini mimi. Changanya.
Uvumilivu ndo hazina yako, umeumbiwa. Uvumilivu, sala na maombi yako vitajibiwa. Uvumilivu, kwa subira yako utafidiwa.
Oya mwanangu, kama vile nilivyokuelekeza, sijui umeelewa mazingira kule kwa sisteri wangu. Yaani nikiongea hivyo sijui unanielewa. Yaani ipo hivi, yule sisteri wangu anateseka sana pale mtaani kwake ile. Afu yule shemeji unajua simuelewi. Kwa hiyo yani nataka ile tukamteke, tumpe adhabu.
Oa, tukamteke shemeji yako. Namna bi mkubwa wako anavyozingua. Juzi tu nimepita kukupa hai mwanetu, tukatoa maneno kapiga tarumbeta kibao mwanetu. Ah, hiyo ngumu mwanangu, huo msala.
Oya sikiliza, mi yule sister wangu, sijui unaelewa. Kwa hiyo leo na kesho kutwa yani kaja kupata madhara sister yangu, mimi ndo nitaumia kuhusiana na yule shemeji, sijui mama potelea kote ile. Kwa hiyo mimi nachotaka ni tukamteke yule shemu yule, tumpe adhabu, sio kumuua, yani tumkande mradi apate kujifunza, ajue watu wanaishije.
Usiwe kesi. We mwanangu sana. Kwenye hili lazima nikusaidie. Mimi niko na wewe kwenye hili. Oa, hakuna lolote litakalotokea. Oa, kwa hiyo tukishamkamata nini kumpiga tunamaliza, au sio?
Fresh. Sio kumaliza mchezo, yani sitaki kumuua, sijui unanielewa, nataka tumfunze tu, yani tumpe adabu tu. Sio kumuua. Nataka tukamteke, tumkande ile, tumkande mbali apate kujifunza kwamba watu wanaishi vipi.
Sema nini mwanangu? Zingatia maokoto, usije ukazingua mwanangu.
Hiyo haipingwi. Oya haipingwi hiyo.
Ah, barida mwanangu.
Fresh au vipi? Sio unakuja kuniangusha, bali mimi nishakutegemea.
Barida kabisa. Oa, sio kinyonge, sio Oa, mimi ndo Bucheka mwanangu, sinaga kazi ndogo.
Oya.
Oa, hata ungeniruhusu tumalize kabisa mwanangu. Mimi tunaua kabisa, tunafuta ushahidi mwanangu.
Sio
Hilo limeisha.
nakuamini. Nakuaminia. Oya mwanangu nakuaminia, sio kuja kunifelisha.
Oa, kausha limeisha mwanetu.
Fresh bana. Basi ngoja niingie mtaani hapo.
Unyama mwanangu.
Vipi mwanangu sikujua?
Wanadamu kaumbiwa shida inajulikana, tena haramu, magumu yakitupiga siye kulalama, si watabasamu. Maisha yako ni miba yanachoma sana, na fahamu limeteteleka figa chungu kimeinama.
Nyamaza mwanangu. Nyamaza sikujua. Nyamaza. Nyamaza mwanangu. Sikujua, nyamaza. Nyamaza mwanangu. Sikujua. Sikujua. Nyamaza mwanangu. Utasubira sawa, sikujua. Nyamaza. Nyamaza kwanza mwanangu. Uniambie, nyamaza. Kilichotokea huko kwa huyo Chapombe, maana nimemchoka huyo Chapombe. Nyamaza.
Mama, mimi nimechoka. Mwanaume kila siku mimi akirudi nyumbani kunipiga. Kwa hiyo mimi nimeamua kuondoka.
Najua mwanangu, sikujua umechoka. Ila mwanangu, si unakumbuka baba yako alikuwa ananifanyia mimi?
Unakumbuka? Lakini ushawahi kuniona mimi nimeondoka hapa? Japo babako ananitesa ananinyanyasa, ushawahi kuniona nimetoka hapa?
Hapana.
Sasa na wewe mwanangu unatakiwa uvumilie. Una mtoto na hali kama hiyo mwanangu. Unatakiwa ufanyeje? Uvumilie. Mimi nikipita huko mtaani kote, mkoa cha pombe yule, unafikia mimi napenda?
Lakini mama, mimi kule mimi nateseka.
Najua unateseka. Nilikwambia sikujua. Mwanamme yule sio mwanamme. Mama mimi ndio yeye namtaka. Unaona sasa hivi mimi na wewe anauteseka nani?
Mimi
Sasa nisikilize mwanangu. Usili kwanza ulivyoondoka huko cha pombe umemwaga.
nimetoka.
Sasa mwanangu, kama umetoroka, nisikilize mimi nikufundishe kama mamako, sawa? Natakiwa urudi nyumbani, sawa? Hiyo sio haki kwa mwanamke aliolewa kuondoka bila nani, ruhusa ya nani? Ya mumeo. Utakuwa urudi wapi? Kwako. Mtoto yuko shule na hali yako kama hiyo. Natakiwa tu niingie ndani nikupe nini? Kiasi cha fedha kidogo, uende ukamnunulie mtoto chakula upike. Ufanyeje? Hali sawa mwanangu. Sio kama sikupendi mwanangu, nakupenda sana, lakini sikujua wewe ndio ulioyataka hayo.
Sawa mama.
Mdogo wako anapoyanga huko. Wewe mambo ndo kama haya. Mnaniweka kwenye wakati gani wenyewe watoto au mnataka kuniua mimi?
Sawa mama, nimekuelewa.
Nielewe mwanangu, sawa?
Kodi ya meza mkongoto, mwanaume hata huruma hana, wanalewa nachekwa na watoto, mama cha pombe ndo unajulikana.
Hela hiyo kampikie mtoto chakula hali ya shibe, sawa mwanangu? Sawa mwanangu, sio kama nakufukuza. Hela hiyo.
Konda kikimbia na hesabu, dereva usishushe abiria. Dunia ina maajabu, ndo maana tukizaliwa tunalia. Moyo uvalishe hijabu, machungu kuyasitiria. Subira ina thawabu, hivyo usichoke kuvumilia. Uvumilivu ndo hazina yako, umeumbiwa. Uvumilivu, sala na maombi yako vitajibiwa. Uvumilivu, kwa subira yako utafidiwa, utakula mbivu malipo kwa Mola.
Mamtu, mimi nimekuita hapa na vipengele vinanisumbua.
Pengine gani tena?
Yaani, pale napoishi nadaiwa kodi, yani imekuwa mtiti na inaniumiza sana kichwa.
Kama kiasi gani?
Inagharimu 100,000.
Kwa hiyo kuniambia nikikupatia 100,000 utafanya mambo yako ambayo unahitaji nayo na hiyo kodi pia unaweza ukailipa?
Kwa masuala ya kodi ndio itakuwa inatosha, ila kwa mambo mengine bado. Ila kama utakuwa na nyingine ya ziada ya kuniongezea mimi nitashukuru.
Basi mimi nitaifanyia kazi, nitakupa
Asante sana. Yaani ndio maana mimi nakukubali. Nakupenda.
Haina shida.
Oa vipi hapo? Mzuka.
Japo moyo unauma, ila jikaze mama, unatia huruma. Ukikaa umeshika tama, usiangalie nyuma. Ya mbele ndo ya kutazama, ugomvi wa vyuma, plastiki mbali usimama. Wendo baba, mana baba kaushindwa ubaba, ila sihaba watoto na wabebea msalaba. Ikaze dada, omba Mungu dua na ibada zako jitihada, usipolipwa duniani hata akhera labda. Konda kikimbia na hesabu, dereva usishushe abiria.